Wizara ya Katiba na Sheria. Kuna swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Mheshimiwa Abubakar Asenga anauliza, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kila mtoto anayezaliwa halmashauri ya mji Ifakara anapata cheti cha kuzaliwa kwa wakati? Swali hilo linakwenda kupatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Zainab Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuzungumza katika bunge hili la 13, naomba nichukue fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kutumikia dhamana hii ya naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria. Namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nijibu swali la Mheshimiwa Abubakar Asenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wakala wa usajili, ufilisi na udhamini imeweka mfumo wa kusajili watoto na kuwapa vyeti vya kuzaliwa pindi wanapozaliwa ndani ya siku 90 bila malipo katika halmashauri zote za Tanzania bara ikiwemo halmashauri ya mji wa Ifakara. Aidha, halmashauri ya mji wa Ifakara ina jumla ya vituo 39 ikiwemo vituo vya tiba 20 na ofisi za watendaji kata 19 ambavyo vinasajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba waheshimiwa wabunge wawahamasishe wananchi katika majimbo yao wanapopata watoto wahakikishe wanasajiliwa na kupewa vyeti katika vituo vya tiba walipozaliwa.
Mheshimiwa Sara Msafiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni shukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa vyeti hivi vinatolewa kwa kuandikwa na mkono na mara nyingi inakuwa ni changamoto kubwa sana vyeti hivi kukubalika kwenye baadhi ya taasisi zikiwemo za serikali, kwa mfano kwenye bima ya afya. Je, serikali sasa iko tayari kubadilisha mfumo wa utoaji wa vyeti hivi viwe vya kidijitali ili viweze kukubalika na taasisi nyingine? Swali la pili, kwa kuwa bado uhamasishaji wa kupata vyeti hivi uko chini sana, je, Mheshimiwa Naibu Waziri uko tayari kuunda timu kwa ajili ya kwenda kufanya uhamasishaji hasa kwenye ngazi za tarafa ili wananchi wale waweze kupata huduma hizi kwa ukaribu zaidi?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Sara Msafiri kwa maswali yake mazuri ambayo ameuliza kwa niaba ya Mheshimiwa Abubakar Asenga. Naomba niajibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe uhakika, nimpe assurance Mheshimiwa mbunge kwamba vyeti hivi vya kuzaliwa vinavyotolewa katika vituo vya tiba ni vyeti ambavyo vimesajiliwa katika mfumo wa RITA na vinakubalika na kutambulika katika taasisi mbalimbali za kiserikali ikiwemo Bima ya Afya ya Taifa, yani NHIF. Aidha, RITA inaboresha mfumo wake wa usajili ambapo sasa baada ya taarifa za mtoto kuingizwa katika mfumo, mzazi atakuwa anapokea namba mahususi, yani notification number, ambayo ataitumia kupata cheti cha kimtandao bila malipo yoyote, yani online certification. Na hii ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ameiagiza serikali kutumia mifumo ya kidijitali kutoa huduma za muhimu kabisa kwa Watanzania. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, kampeni za uhamasishaji na kampeni za usajili wa vizazi na vifo, ni kweli RITA imekuwa ikifanya kampeni hizi kwa kufika maeneo mbalimbali ya nchi na katika kipindi cha Julai mpaka Disemba mwaka 2025 tayari RITA imeweza kufika katika wilaya mbalimbali ikiwemo Singida, Sengerema, Ukerewe, Longido, Arusha, Mbarali kwa ajili ya kutoa huduma hizo za kuwahamasisha wananchi ili waweze kuwaandikisha watoto wapate vyeti vya kuzaliwa. Lakini pia katika maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya Nane Nane, lakini pia kwenye kampeni ya huduma msaada wa kisheria ya Mama Samia, pia huduma hizi za uhamasishaji zinatolewa. Kwa hiyo serikali utaendelea kufanya kampeni hizo kufika maeneo mbalimbali ili wananchi waweze kufahamu na wapate huduma ya usajili wa vizazi na vifo. Aidha, serikali katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, RITA kupitia mfumo wa e-RITA ambao ni mfumo wa kidijitali sasa inatoa huduma hizi za upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo ndani ya masaa 48 kwenye mfumo. Kwa hiyo Mtanzania mwananchi popote alipo anaweza kuingia katika mfumo wa e-RITA akaomba cheti cha kuzaliwa ama akaomba cheti cha kifo na ndani ya masaa 48 akawa amekipata kidijitali. Serikali itaendelea na jitihada za kuboresha huduma zinazotolewa na RITA ili wananchi waweze kupata manufaa na hasa kwa kutumia mifumo ya kidijitali.
Mheshimiwa Lucy Kombani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Hoja yangu ilikuwa hivi, huu mfumo uliopo sasa hivi wa kupata vyeti vya kuzaliwa uko complicated sana, hasa kwa watu wa vijijini. Je, serikali haioni sasa ni muda wa kutumia mfumo kama ule wanaotumia NECTA wa kupata vyeti, kwamba watu wanamaliza shuleni kwao vyeti vyao wanakuja kuvikuta kwenye mashule vyao? Hivyo hivyo tunaweza tukafanya kwenye vyeti vya kuzaliwa kwamba mtu amejifungua sehemu fulani, ni rahisi sana kwake kukifata cheti cha kuzaliwa ile sehemu aliyojifungua kuliko utaratibu huu uliokuwa sasa hivi ambao hauko friendly kwa watumiaji wengi.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kombani kama ifuatavyo kwamba usajili na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa na hasa kwa watoto lakini na makundi mengine unafanyika sio tu kidijitali peke yake, lakini pia kuna vituo 11,718 ambavyo vinatoa huduma hiyo, na vituo hivyo ni vituo 7,761 vituo vya tiba, lakini kuna vituo 3,957 ambazo ni ofisi za watendaji kata. Kwa hiyo Mtanzania anaweza kwenda kupata usajili na kupata cheti cha kuzaliwa kupitia ofisi za watendaji wa kata, lakini katika vituo vyetu vya tiba. Hata pale mtoto anapopelekwa clinic, taarifa zake zinachukuliwa na mtoto anaweza kupatiwa cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo kwa wakati huu tunatumia mifumo yote. Tunatumia mifumo ya vituo vyetu hivi, lakini pia tunatumia mifumo ya kidijitali kwa ajili ya kurahisisha huduma hizi za msingi za upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa wananchi.